Nimpendaye simpe atakaye. Alisema hii kero izungumzieni kwenye Jamvi la Mirindimo.
Ehe, kweli.
Anasema hii tabia ya kwamba mtu umeachana naye mtoto unamhudumia kila kitu wahudumia wewe, lakini kuja kwako mtoto inakuwa ni ngumu, yani hupewi yule mtoto kukaa naye.
Mhm. Mm. Kweli.
Hivi inakuwaje jamani wazazi, hata kama mmeachana, lakini mbona usimpatie nafasi mzazi mwenzako naye kuwa na mtoto?
Mm. Yaani anasema anakuja mwaka, yani mara moja tu, haipendezi kweli kabisa.
Haipendezi, mpatie nafasi akae na mtoto.
Mradi anafanya kila kitu, kama ni shule analipia watoto karo, kama ni nguo ananunua.
Kabisa, chakula ndio.
Haja gani usimwambie nendeni kwa dadii kidogo, hata kama ni mwezi. Ah.
Akija naambua we uende tena nini, kuna wengine wapo mpaka na masaa.
Mhm. Eh. Ukakaa ikifika saa 10 usharudi nyumbani. We.
Sasa nataka tuzungumzie hii tabia baadhi ya hata kama wazazi mmeachana na mzazi mwenzako, lakini mwenzako anajukumika, mahitaji yote unayapata.
Mhm. Naam.
Hivi nakuaje mpaka humpatii nafasi naye kukaa na mtoto jamani?
Mm.
Kama ni likizo mwachie akae na watoto, au weekend waambie nendeni kwa baba yenu.
Si ndio?
Wanasema kachumbari haipashwi moto.
Ni kweli. Iweje wewe watoto hutaki nao, lakini vitu vikiletwa havitaka.
Jamani.